Katika kila boma na kila nyumba. Na hapa katika hiyo program ya Last Mile ama stima mashinani, projects ambazo tumeanza hapa Tana River, hapa Garsen, tuko na projects ya shilingi milioni 205, 205 million. Na mwenye kutafuta hiyo pesa ni huyu Ali Wario, wakiwa na Mungatana, wakiwa na huyu Simba. Hao ndio viongozi ambao wametafuta hiyo pesa. Kule Bura tumeanza project za kuleta stima mashinani za shilingi milioni 211, 211 million shillings. Na wenye kutafuta ni hawa viongozi wa Tana River wakiongozwa na Senator Mungatana. Mahali nimeona stima, Mheshimiwa Mungatana, mimi nimeona stima ya hapa Garsen 205 million. Nimeona stima ya pale Bura 211 million. Lakini pale Galole, stima ya Galole ni kidogo, Senator. Nataka turudi Nairobi tuongee na rais, kwa sababu stima ya pale Galole ni only 36 million. Na leo nimeongea na waziri wa stima na PS, na nimewaambia viongozi wa Tana River wataenda kumuona pale, na mimi nitaongea na rais, pesa ya Galole pia iongezwe. Na sio Galole peke yake, hata hii ya Garsen iongezwe, iongezwe, isiongezwe. Mungetaka tushirikiane na hao viongozi, hawa kina Mungatana na huyu kina Ali Wario na huyo Hussein Dado na kina Waziri Joho, hata huyu Waziri Joho tushirikiane na yeye na kina Mishi Mboko hapa na Amina Mnyazi, tuongeze pesa ya Tana River. Wacha nione wale wanasema Tana River iongezewe stima. Bas, kwa hivyo mimi asanteni sana waziri, asante wale wengine. I promise you we will go and talk to the president. First of all, we need more money for Galole, but we also need more money even for Garsen and even for Wangapi wanasema tutetee Tana River, tutetee Tana River, tutetee Tana River? Mnajua ya kwamba hii barabara yetu ilikuwa imekatika ya kutoka hapa Minjila kwenda Witu kwenda mpaka Mokowe, lakini tumeanza kurekebisha, iko 20% done. We are going to spend 411 million shillings kurekebisha hii barabara iache kukatika kukatika, barabara ya kuunganisha Garsen na Witu mpaka Lamu kule Mokowe. Kwa hivyo mimi sitaki kukaa ama kuongea zaidi ya hapo. Mimi watu ya Tana River, watu ya Garsen, Garsen hoye, Tana River hoye. Mimi na wenzangu tumekuja hapa kuwaambia, na unajua sasa tuko ile serikali ya mapana na marefu. Mumesikia hiyo serikali? Mmesikia serikali ya mapana na marefu? Wengine wanasema serikali ya mapana, marefu na kina. It is deep and wide and broad. Mumesikia hiyo broad based government? Si mnaona tuko na Hassan Joho waziri? Si umeona Ali Mnyazi hapa? Si unaona huyu Mishi Mboko? Si zamani tulikuwa kambi tofauti, lakini sasa Rais Ruto na aliyekuwa waziri Raila Odinga tumesema Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya, na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Mnaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Tana River haitawachwa nyuma tena. This time round the country must develop Equally. And Tana River and other parts of coast, other parts of Kenya, which sometimes have been left behind. We must make sure that we now walk shoulder to shoulder, all the 47 counties, as brothers and sisters, accessing equal development. Iko watu walikuwa wanazunguka hapa wakiongea mambo ya kugawanya taifa kati ya wale walipiga kura mrengo huu na wale walipiga kura mrengo ule mwingine. Na hao viongozi wakasema ati wale hawakupiga kura kuchagua William Ruto kama rais hawatapata maendeleo. Rais Ruto ametutuma tuwaambie hivi watu ya Tana River, wale ambao mlimpigia kura, anasema asante na anaomba hata siku hiyo ingine mpigie kura. Wale ambao hawakumpigia kura 2022, vile vile amesema msitishwe na mtu yoyote. Kura ni haki ya mwananchi, na kura ikipita mwenye anachaguliwa ndiye anakuwa kiongozi wa wote. Kwa hivyo msitishwe, lakini anaomba huko mbele safari hii mpigie kura kama hamkumpigia siku ile ingine. Sio ni sawa jamani? Ni tutam. Ni tutam ya ukweli ama mnaniadaa jameni? Ni tutam ya ukweli? Ya ukweli. Nikisema harambee basi mseme tutam. Harambee! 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 Basi kwa hivyo mimi ni hayo tu kwa sasa, na mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu. Na wale watu ya ukabila, kwa sababu watakuja hapa, si mnajua watu ya ukabila watakuja hapa Garsen, watakuja Bura, watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni. Sisi ni taifa moja. So watu ya ukabila wakikuja hapa uwaambie wajitafutie shughuli ingine, kwa sababu waende wasiende, waende wasiende, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Wacha nione watu wale wanasema wakabila waende, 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 waende. Bas, kwa hivyo yeah, baadaye. So baadaye ule hajaongea tampatia nusu dakika aongea hapo mwisho. Itapeanwa saa ngapi? So we ngoja, kwa sababu tuko na safari kwenda kule Bura. Tukiondoka hapa baada ya wimbo wa taifa, tutaacha mbunge wetu Ali Wario hapa ama namna gani? Ama utaacha nani? Utawachwa? Si utawachwa? Ndio uchunge hii maneno, ndio uambia wananchi vile distribution itafanywa. Ni leo, ni leo. Hapa hapa. Sasa nasikia kuna microfinance hapa inaitwa Enterprises. Nimeambiwa hii mambo yetu yote itamaliziwa vikundi vyote hapa siku ya leo. Situache mbunge watu hapa ndio awapange jameni. Wacha sasa nitangaze vile nimekuja. Nilianza kwa kuwaambia ya kwamba nimetumwa na Rais William Ruto. Ama namna gani jameni? Si niliwaambia nimetumwa na rais? Hiyo salamu ulikuwa unafikiri ni salamu ya mdomo peke yake? Si lazima aweke mkono yake hapa? Si rais ni mtu ya kusema na kutenda? Si rais ni mtu ya kusimama na wananchi? Hata kama siku ile hakuna campaign, si Rais Ruto ni mtu ya kusimama na wananchi? So wacha niwaambie vile amenituma. Niseme nisiseme? Nitangaze nitangaze? Wacha nione wale anasema nitangaze vile rais ametumana. Hamtaki mambo ya giza? Hamtaki mambo ya giza? Nitangaze saa hii. Nao nao. Saa hii, saa hii. Saa hii, saa hii. Wangapi wanasema saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii? Kwani mnajua ni ngapi? Mbona mnakaa kama mnajua?
Kwani ni 30,000 ama ni 50,000? Aongeze. Rais aongeze. Ifike 90,000. Ifike 100,000. Aongeze. Aongeze. Ifike 200,000. Ifike 300. 310. 315. Na 400. Haitoshi. Na ikifika 600, 620, 630, 800,000. Mumekataa. Rais aongeze. Hata ikifika 900 hamtaki. Aongeze. Na 935,000. Mumekataa. Wacha nione wale wanasema rais aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze, aongeze. Wacha nitangaze kabla hamjaniweka kwa shida. So si kuna ile nimetumwa nayo. So rais amenituma na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Ni tutam, si tutam? Ni tutam, si tutam? Harambee! Harambee! Na mimi, si mimi nimeleta pesa ya rais? Si mimi nimeleta pesa ya rais? Si nimeleta pesa ya rais? Garseni hoye. Tana River hoye. Si mimi nimeleta pesa ya rais? Sijaleta? Sijaleta? Nimeleta, sijaleta? Nimeleta. Lakini, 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 hey. Na vile nimeongea vizuri. Mimi nilikuwa nafikiri mtanisamea vile nimeongea vizuri. Hakuna msamaha. Hakuna msamaha. Nichange nisichange? Deputy President achange asichange? Wacha nione wale wanasema Deputy President lazima achange kwa watu ya Garsen. Mimi nimesalimu amri. Vile mlisikia kuna watu wengine wajeuri walikuwa wanasema ati mimi naitwa Mr. Yes Sir. Ati mimi naambia rais yes sir. Iko makosa Deputy President kuambia rais yes sir? Iko makosa? Iko makosa kuunga mkono rais? Ukiwa Deputy President iko makosa kuambia rais yes sir? Sasa hao wajeuri hawajui mimi sio rais peke yake naambianga yes sir. Mimi hata wananchi nawaambianga yes sir, kwa sababu wananchi ndio wanaajiri kila mtu mpaka rais wa Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo nikisema yes sir iko makosa? Iko makosa nikisema yes sir? Si mmeniambia nitoe pesa? Nikisema yes sir, kwa hiyo iko makosa? Iko makosa? Wengine wanasema Deputy President, wacha nione wale wanasema Deputy President. Lakini sasa mjue mimi si rais, mimi ni deputy rais. Mumesikia hivyo? Mumesikia hivyo? Kwa hivyo pesa yangu haitakuwa mingi kama ile ya rais. Yangu iko hapa chini. Hata nikitoa 100,000 ni sawa. Na 150, 200, 300, 400, 405, 470, 490. Ai. Hey, yani mumetuamulia leo eh? Mumeniamulia leo. Kwa nini? Ati tutam. Ati tutam. Nikisema basi harambee, mnasema tutam ya ukweli. Harambee! Harambee! So nitangaza yangu. Nikitoa 600 mtakubali? Hamtakubali? Mara ya mwisho wacha nione wale wanasema niongeze, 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 niongeze. Sasa wacha niseme kabla hamjaniweka kwa shida, kwa sababu kuna ile nilikuwa nimebeba ama namna gani? Hiyo itabaki, nitaleta siku ingine. Si siku ni mingi. Leo ni leo. Leo ni leo. Hata ikifika 800,000. Leo ni leo. Kwa hivyo hata mimi nimesindikisha rais Na shilingi milioni 1.5. Sio imefika 4.5? Ya rais 3, ya rais 3 na deputy 1.5, ama namna gani jameni? Vile vile iko ujumbe, uke ujumbe kidogo wa kina mama, bado sijamaliza. Ndugu yetu na jirani yetu hapa Tana River, Waziri Aden Duale ametumana shilingi 500,000. Wacha nione salamu ya Duale, ya Duale, ya Duale, ya Duale, ya Duale, ya Duale. Ule spika wa zamani wa Tana River na MP wa zamani wa Garsen, Dr. Nuh Nasir. Mnajua Dr. Nuh? Mnajua Dr. Nuh? Wacha nione salamu ya Dr. Nuh jameni. Hata yeye ametumana shilingi 50,000. Tuendelee tusiendelee? Ambao kila mtu anapaswa kujisajilisha awe na bima ya afya, kwa sababu ugonjwa hautambui ni nani ako na kazi, ni nani hana kazi. Kwa hivyo mimi nawauliza wenzetu hapa Garsen na Tana River, mujisajilishe kwa program ya afya ambayo ni SHA ama Taifa Care, na kujiandikisha jameni ni bure. Hakuna pesa utalipishwa kujiandikisha, lakini ukishajiandikisha tutafanya tathmini ya ile mapato uko nayo. Mwenye mapato madogo ata shilingi 300, wengine 500. Na pale Kipini, huyu Waziri Hassan Joho kwa amri ya Rais Ruto ameanza ujenzi wa ile fish landing site ambayo wavuvi watakuwa wanaleta samaki pale kutoka baharini, kuwe na barafu ya kuhifadhi hiyo samaki isioze, na vile vile wavuvi wanapata msaada, iko empowerment ambayo ni grants ya serikali ya Kenya kusaidia beach management unit ikiwemo hapa kwetu Tana River sehemu ya Kipini. Na hiyo landing site ya Kipini ikimalizika itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 151. Tuendelee tusiendelee? Tusaidie wavuvi, tusaidie wale wako na biashara ya uvuvi, vile vile wale ambao ni wa biashara zingine ikiwemo hapa Garsen. Hii program ya empowerment sio program ya pekee tuko nayo. Serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia imeanzisha mradi mpya ambayo tutaanza mwezi huu wa Julai, ambao katika kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo 70 katika kila ward ya taifa letu la Kenya, na hizo biashara 70 zitapatiwa shilingi 50,000 ya kusisaidia kupanua biashara yao ndogo ndogo. Na hiyo biashara sio biashara kubwa, biashara ya uvuvi, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya kinyozi, biashara ya salon, biashara ya mkokoteni. Kila wodi tutatafuta biashara ndogo ndogo, zile tunaita micro and small enterprises, biashara 70 Na kila biashara itapata shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao. Na hiyo sio loan kama ile ya Youth Fund, sio loan kama ile ya Uwezo Fund, sio loan kama ile ya Women Enterprise Fund. Ni pesa ya serikali ambaye si ya kurudisha, ni ya kusaidia wanabiashara. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Wale vijana ambao wanapata kazi sehemu za nje, tuko na program inaitwa Kazi Majuu. Wale vijana mnapata kazi huko nje, serikali itakusaidia. Kama huna pesa ya kulipia passport, kama hauna pesa ya kulipa tiketi ya ndege, ile Youth Enterprise Fund itakukopesha shilingi kidogo kama 100,000, ulipe passport, ulipe tikiti ya ndege, ndio hiyo contract isipotee, uende pale ufanye kazi, utafute dola, uwekeze nyumbani. Baada ya miaka 5-6 uko na uhuru wa kuja na kuwekeza hizo pesa hapa nyumbani. Jambo la saba na la mwisho ni mambo ya stima. Unajua sehemu nyingi hapa Tana River stima yetu haitoshi. Kweli si kweli? Rais amesema fry.